Tugaragazane viwanjani mtazamaji, ambapo mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala alikosa medali katika mashindano ya riadha za dunia jijini Glasgow nchini Scotland. Hii ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye fainali za mbio za mita 60 ndani ya muda wa sekunde 6.46. Naam, na wakati huo huo Sebastina Sawe na Agness Jebet ndio mabingwa makali ya mwaka huu ya mbio za nyika zilizoandaliwa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Sawe alishinda mbio za wanaume kwa kuandikisha muda dakika 2:08 sekunde 38.33. Gideon Rono alichukua nafasi ya pili kwenye mbio za kinadada. Agness Jebet aliandikisha dakika 31 sekunde 59. Immaculate Anyongo alimaliza katika nafasi ya pili huku Lilian Kasait akichukua nafasi ya tatu. Mashindano haya yalitumika kuchagua timu itakayowakilisha Kenya katika mashindano ya dunia ya mbio za nyika nchini Serbia.
Coming very closely there is Chebole and the winner Gideon Kamworor. Mambo ndio hivyo sasa.
Cross country is not an easy race, so I knew the position where I was was good for me. Then the last minute, I tried to push, and that is the result where I win.
Kuchaguliwa kwangu kukimbilia Kenya ni furaha kubwa kwangu, haswa kwa cross country. Nimekuwa kwa steeplechase lakini nilikuwa natamani cross country, ni venye haikuwa imefikia wakati wake. So kama imefikia, nitatimiza hata penye tutaenda huko, nitang'ang'ana mpaka tupate gold.
Na mshikilizi wa